Mimi naamini kabisa kwamba ukiwa waziri wa nishati lazima ufanye uchambuzi wa matumizi ya nishati katika nchi, aina ya nishati inayotumika, inatumika wapi na kwa watu gani. Ukifanya uchambuzi wa kina utaona kabisa kwamba namba moja, asilimia kubwa ya nishati inayotumika nchini sio umeme, sio mafuta, sio gesi. Ni nishati inaitwa tungo motaka, biomass, yaani kuni, mkaa, mabaki ya mazao, mavi ya ng'ombe. Asilimia 85 ya Watanzania wanatumia nishati hiyo ya tungo motaka. Ukichukua magari yote yanayotembea hapa nchini na mafuta yake yanayochomwa, ukichukua mitambo yote ya umeme hapa nchini ya mabwawa na umeme unaozalishwa, bado ukichukua gesi yote kwenye mitungi yote hapa nchini na yote inayozalishwa Mtwara, bado ni asilimia Watanzania asilimia 15 tu wanaotumia hiyo. Kwa hiyo ukilipata kama waziri lazima likufikirishe kwamba asilimia 85 ya Watanzania wanatumia nishati ya tungo motaka. Pili, uchambuzi wa pili, je, nishati hapa nchini inatumika wapi? Viwandani, kwenye usafirishaji au majumbani? Lazima ujiulize, na utagundua kwamba asilimia 72 ya nishati yote nchini inatumika majumbani. Kwenye nchi nyingine zilizoendelea asilimia kubwa ya nishati inatumika viwandani, lakini kwetu asilimia 72 ya nishati yote inatumika majumbani. Ukishafanya huo uchambuzi unakuja level ya tatu ya uchambuzi. Je, huko majumbani inatumika kwenye nini? Inatumika kwenye kupoza hewa, inatumika kwenye kuwasha viyoyozi, inatumika kwenye kupoza vinywaji na kuhifadhi mboga na nyama, au kwenye kupika. Utakuta kwamba inatumika kwenye kupika. Na kitu ambacho ni dhahiri kabisa kwamba hata kwa wasikilizaji wanaotusikiliza leo hii na hata sisi tuliopo hapa, wote leo tumetumia nishati. Lakini sio wote tuliotumia nishati zote. Kuna wengine leo hawakunywa kinywaji baridi kwa kutumia nishati ya umeme ya kupozea, wengine hawakuja na magari, wamekuja kwa mguu, hawakutumia mafuta, lakini kwa hakika sote tumekula hapa, walau hata mlo mmoja. Na maana yake ni kwamba watu wote hapa leo tumetumia nishati ya kupikia. Nishati ya kupikia ndio inamuunganisha tajiri na maskini. Maskini wengi hawana magari, maskini wengi hawana mafriji, hawana viyoyozi, lakini ukienda kwa tajiri namba moja hapa Tanzania, nyumbani kwake utakuta kuna jiko ndani. Ukienda kwa fukara wa mwisho kabisa hapa Tanzania, hata kama anaishi kwenye kibanda, utakuta mafiga matatu pembeni. Kwa hiyo vitu vinavyotuunganisha kati ya tajiri na maskini ni nishati ya kupikia, lakini vitu vinavyotutofautisha pia ni nishati ya kupikia. Matajiri ukienda kwenye jiko lake huoni wala husikii, huoni chembe ya moshi wala husikii harufu ya moshi. Jiko safi kweupe. Ukienda kwa maskini kunapopikwa kuna moshi. Na sasa ule moshi ukiupeleka maabara ukaupima una nini mle ndani, ule moshi ni sumu, kwa sababu una hewa nyingi, lakini hewa kubwa mbili, moja carbon dioxide, nyingine carbon monoxide. Zote ni sumu hizo. Maanake ni kwamba Watanzania walio wengi kitendo chao cha kupika ni kitendo cha kumeza sumu. Ukichukua mama bibi wa kijijini ambaye maisha yake yote anapika kwa kuni, ukaenda ukapiga x-ray kifua chake na ukapiga x-ray kifua cha mvuta sigara, hamna tofauti. Wanakufa Watanzania 22,000 kwa mwaka kutokana na moshi wa kupikia ndani ya nyumba, 22,000. Hizo ni takwimu za Wizara ya Afya. Katika ziara hii tumeenda kwenye hospitali kule Musoma, tumekutana na daktari ambaye anashughulika na haya magonjwa, ametuambia anapata wagonjwa 600 kwa mwaka. Kwa hiyo ni sumu inayoua taratibu.
Watu hao wengi 22,000 ni zaidi ya wanaokufa kwa ukimwi, zaidi ya wanaokufa kwa ajali, lakini utaona kuna maneno mengi kuhusu hivyo vitu vingine, lakini sio hii dhama kubwa ya kupikia. Sasa kuna namna mbili. Moja, tuendelee tu hivi hivi kwamba jambo la kawaida, hamna shida, huku watu wetu wanazidi kufa. Pili, tuamue kuchukua hatua, tuanze safari sasa ya kuokoa Watanzania. Kielelezo cha tofauti kati ya tajiri na maskini, ukitaka kukijua cha uhakika, ni namna wanavyopika. Sisi tunavyopika leo ndivyo Uingereza walipika 1848. Sasa ukitazama sera zetu na sera ya nishati, sera ya nishati inasema wazi kabisa kwamba ya 2015 kwamba serikali itahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata nishati safi ya kupikia ikiwemo ya gesi katika bei himilivu. Kwa tunayo maelekezo ya kisera ya kulifanya hili jambo. Sasa lakini hatujawahi kulifanya kabisa, hatujawahi kulizungumzia. Na unajua kwa nini? Sababu ni moja kubwa, kwamba watu wenye sauti katika jamii, yani sisi wanasiasa, watu wenye fedha, watu wa mitandaoni, hatupiki, hatuingii jikoni, hatuathiriki na moshi. Kwa ndio maana jambo naona halituhusu. Watu ambao hawana sauti, hawako mitandaoni, sio viongozi, wako vijijini, ndio wanaathirika zaidi. Sawa, ndio maana hulisikii. Leo hii mafuta yapande shilingi 20 tu au 50, utasikia kelele yake. Kwa sababu gani? Wenye sauti tuna magari, sio? Linatuhusu. Kwa ndio maana kuna kelele. Lakini ila kupikia husikii, kwa sababu wenye sauti halituhusu. Kwa sasa sisi wajibu wetu kama viongozi ni kuwasemea wasio na sauti, kuingilia kati pale ambapo kuna mambo yanafanyika yanawadhuru. Kwa ndio maana tumeamua kulibeba jambo hili kwa uzito mkubwa sana. Sasa utaona kuna hii kuzunguka, kugawa gesi na kadhalika. Sisi kwenye nishati safi ya kupikia kuna majawabu mengi. Kuna biogas, gesi inayozalishwa na kinyesi aidha cha ng'ombe au cha binadamu au cha mbuzi au mabaki ya mazao. Unatia chini, unafunga, unatoa gesi. Kuna gesi ya LPG ya mitungi, kuna gesi asilia inayosafirishwa kwa mabomba kwenye majumba. Kwa yako majawabu mengi ya nishati safi ambayo haiui, haitoi moshi, haitoi sumu, na yote lazima tuyatafakari. Sasa sisi tumeamua kwamba mwisho wa mwaka huu tutatengeneza mpango mkakati madhubuti kabisa wa nishati safi ya kupikia. Sasa ili tutengeneze huo mpango mkakati madhubuti, lazima huo mpango uwe informed na utafiti, uwe informed na data, yani upate mrejesho mahususi kabisa kutoka kwa watumiaji. Sasa upo mrejesho wa soko, kwa sababu kuna watu wananunua mitungi ya gesi wenyewe kwa hela yao, wanamudu, wanatumia. Wao mrejesho wanaotoa ni katika uwezo wao na utashi wao wa kutumia nunua na kutumia gesi. Lakini wako watu wengine hawawezi kununua gesi, lakini si ajabu wanaitaka, lakini hatujui hivyo, unajua, kwa sababu mapishi pia ni utamaduni. Sasa tumeamua tugawe mitungi hii kwa kina mama, alafu tuwafuatilie kuhusu tabia zao za matumizi, kuhusu uwezo wao wa kujaza ile gesi. Kwa hiyo itakapotokea mtungi tuliomgawia mama akauwasha mara moja mara mbili, akasema mimi hivi sivitaki, siviwezi, hiyo taarifa ni muhimu kwetu sana. Ikitokea akaukumbatia akanunua mwingine akawashawishi wenzake, taarifa hiyo ni muhimu kwetu, kwa sababu tutajua sasa tutakapotengeneza mpango mkakati, kama kwa mfano mpango unahusisha sisi kupata fedha mahala, maana tungeweza kusema kama serikali gesi ni kitu kizuri, tumepata mapesa mengi huko, labda sema dola milioni 400, tumeamua tuweke mtungi kwenye kila nyumba hapa Tanzania, sawa.
Inawezekana asilimia 10 tu au 20 ndio wakatumia, pamoja na kwamba tumeigawa bure. Kwa hiyo tunataka tujue tabia ya matumizi. Kwa hiyo hichi ndio tunachokifanya kwa kuzunguka na kugawa mitungi ya gesi.
Kwa kutoa hela nyingi sana za maendeleo kwa wizara hii ya nishati na kuendesha miradi mikubwa mitatu, pamoja na mradi ule wa Mwalimu Nyerere kule wa Nyerere, kuna mradi wa REA ambao ni mamilioni ya fedha inatumika kuendesha, lakini mradi wa kupozea umeme ili kuzuia katika kwa umeme.
Ndio. Ndio.
Miradi hii mitatu imechukua hela nyingi sana, na utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunaridhika na utendaji wa TANESCO, lakini pia tunaridhika na utendaji wako Mheshimiwa Waziri January Makamba. Mambo mengi yametokea tangu umeingia, na mwenyewe unasema ni muda mfupi tu, karibu miezi 6, tulikupa miaka 3, miaka 4, na tukampa Mheshimiwa Rais zaidi ya miaka 5, 6 inayokuja. Mimi na imani sana sana kwamba TANESCO itafanya vizuri. Kitu kimoja ambacho pia nikukumbushe Mheshimiwa Waziri, mimi ni fundi, na kwamba TANESCO ukiwasha taa hapa imeunganishwa Kidatu, hakuna microwave njiani kwamba labda imerushwa kama simu.
Ndio. Yes.
Kwa kila unapowasha umeme umeunganishwa kwenye kinu cha umeme kinakosindikwa umeme.
Yeah.
Lakini pia TANESCO wamekuwa ni mmoja wa mashirika makubwa sana yanayofanya kazi kwa ufanisi mkubwa na weledi mkubwa, lakini pia wanajituma sana. Umeme ukikatika ndani ya muda mfupi, ukitoa taarifa wanashughulikia. Na tunajua umeme wa REA umepita vijijini na miti inaanguka, na kitaaluma umeme unakata, unagusa matawi ya miti.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa niaba ya wenzangu wote wenyeji wa Tabora hapa, tunakushukuru sana. Na kwa vile wewe ni mtoto wetu, mjukuu wetu, si vibaya ukabakia bakia hapa kidogo siku mbili tatu, na ukapita pita huko na huko ukatuona tulivyo.